Yes, kwa mara nyingine nimekutana na Sarito Lips, mdada mwenye lips nzuri zaidi kuliko wote Tanzania. Anajiita mwenyewe wala sio mimi. Nina mambo kadhaa kuzungumza naye. Mara ya mwisho nilifanya naye exclusive akafunguka vitu fulani hivi ambavyo nimeona hii miezi ni miezi mizuri kuja kukumbushana naye ili pia wadau muweze kujua ni kipi ambacho aliahidi kwa Watanzania na wote ambao wanampenda. Sarito, mambo vipi?
Poa mzima
Yes, uko poa?
kabisa.
Endeleaje?
Naumwa tu mafua, kifua, ila niko sawa, sio ashaanza kuniloga.
Unahisi nani anaweza kuwa anakuloga?
Ah, ni nani?
Maslay Queen au?
Eh. Unajuaje? Unajua sasa hivi napokea oda nyingi sana za watu ambao nimeambia kwamba kuanzia Januari watu waanze kuni approach. Kwa napokea oda. Sasa ukuta maybe kwenye zile oda kuna ume za watu. Alafu wake zao wanaona wanaanza kunitupia makombora. Nimeumwa eh.
Umeumwa sana. Hivi wanaume kumbe baada ya wewe kufanya ile interview ya kuambia kwamba waanze kukutongoza kwa sababu ulisema Januari ikipita ndo hautaki utongozwe tena.
Yaani ikishafika tarehe 28, ikifika tarehe 29 mtu asinifuate.
Tarehe 29 mwezi gani?
Wa kwanza ambao mimi ndo birthday yangu. Yeah. Kuanzia January 1 mpaka 28 nipo free.
Okay. Kwa hiyo baada ya watu kuona ile wanaume wameanza kukutongoza hata kabla ya Januari yenyewe ulivyosema.
Sawa, lakini unawaelewa, unawaambia wanaelewa. Sasa wasomeka na niliu bondi.
Kwa hiyo wamebook.
Booking. Booking.
Wanakuja wapi sasa? Wanapitia Instagram au wana...
Instagram sasa pitie wapi? Namba zangu wanazo Instagram. Yaani wanaambia mimi naomba namba, hutojutia. Naambia siwezi kutoa namba, promise yangu iko pale pale, siwezi kukaenda tofauti.
Okay. Kwa hiyo kwa siku unapokea DM kama za wanaume wangapi hivi ambao wanakufuata DM wanahitaji kutoka na wewe kimapenzi?
Yaani ni wengi. Yaani maana nikisema watu hawataweza kuniamini, ila ni wengi. Ukiangalia DM yangu sasa hivi, wengi sana. Kuna ambao wanasema wako booking na ambao wanasema hawezi kuvumilia. Sasa ukiwagawanya ndio ujue, ila ni wengi.
Okay. Katika hao wanaume ambao tayari sasa hivi wamekuja wanakutaka, kuna mmoja ambaye wewe pia moyo wako ni kama ushaanza kumfikiria fikiria hivi?
Nifikirie mimi namjuaje sasa?
Basi labda umezama kwenye Instagram page yake pia ukaangalia.
Kama mmoja mmoja unajua mmoja tu hivi anauza magari, nikajua huyu anaweza kanipata. Anaweza kanipa gari.
Kumbe naona unahitaji gari.
La pili, la kwanza ninalo.
Okay. Kwa sasa hivi unachohitaji wewe unahitaji mapenzi au unahitaji pesa?
Yaani kwa sasa hivi kusema ukweli, kwa sasa hivi nahitaji pesa. Ikifika January nahitaji mahusiano.
Kwa hiyo kwa sasa kwanza ni pesa. Lakini ikifika Januari hapo ndo unapowaza sasa kuhusu mapenzi ya kweli.
Yeah.
Kwa hiyo mwanaume anaweza akakudanganya sasa hivi lakini akawa anakupa pesa kwako fresh.
Mimi mwanaume anidanganya, tunadanganyana. Kwa sasa hivi, yani mimi ukiniwekea, kwa sababu unajua mimi ni msanii, mimi msanii mzuri.
Ndio.
Ukija unavyokuja mimi nakupokea hivyo hivyo. Ukiniactia na mimi nakuactia. Ukiwa mapenzi ya kweli mimi nakuwekea mapenzi ya kweli. Ila mimi si ndo nishasema kuanzia January mimi ndo nitakuwa nipo real kwenye mahusiano. Kwa sasa hivi bado. Kwa hata ukija njoo tuchezeane. Ila sasa hivi pia kuja unipe lako mwenyewe, lakini masuala kuniambia tulale si tule, hapana. Hapa mimi kwanza nilivyotoka nimeanza ile interview yako. Nimefunga sehemu zangu za siri mpaka January. Siendi na mtu yoyote mpaka January. Sijui unanielewa? Kwa kama mtu anakuja aje tu kunipa hela, kama mimi hapa amenikubali sawa, avumilie. Ila silali na mtu mimi kuanzia ile nilivyoanza mpaka sasa hivi.
Mpaka Januari.
Mpaka January.
Mpaka Januari tarehe 29. Kwa hiyo tarehe 29
Kwenye birthday yangu atakaye barikiwa kunitoa bikra, yeye zawadi yake.
Sarito, ukisema hivyo unataka kuchanganya watu. Kwa hiyo wewe unasema bado ipo.
Ipo. Kama haipo sasa huyo ameniambia haipo, kama alikuwepo haya, lakini mimi najua ipo.
Bado ipo.
Ipo. Ipo.
Kwa hiyo ambaye atabarikiwa kuitoa ataitoa tarehe 29 Januari.
Yaani hiyo ni bikra ya kila mwaka. Ushanielewa vizuri?
Ya kila mwaka.
Ya kila mwaka. Tofautisha bikra kuzaliwa na bikra kila mwaka, kwa sababu kuna watu unaona wananitukana sana kwenye comment DM, hawaelewi vitu vyao vigumu. Kuna bikra kuzaliwa na bikra kila mwaka. Mimi ni msichana, mimi najitunza. Siwezi nikaingiliwa na kila mwanaume.
Kwa hiyo mimi najihesabu miezi hii natakiwa niwe na wanaume wawili na stop. Inapitaga miezi 6 mimi sikutani na mwanaume. Si unaelewa vizuri?
Yeah.
Na kuna wanaume wengine wanaweza kukuhudumia afu asikuombe chochote, afu unaweza kusema sio wazima lakini wako wazima.
Hao wapo kweli?
Wapo.
Sasa mwanaume mzima anawezaje kumhudumia mtu alafu haombi chochote?
Anajua hiyo, anajua maana kumuendo mwanamke. Anajua tu kuna sehemu tu mimi nitamshika. Na sisi tunashikwa na vitu vidogo sana. Hata tutaenda. Tunaanza dau. Leo kakupa 200,000, kesho nakupa 300,000. Kesho nakupa 400,000, unajua nakupa milioni hivyo. Itafikia sehemu nasema ah, huyu mwanaume ananipa hata milioni 6, huyu ni mwanaume gani? Acha nikambariki. Unaenda unambariki.
Kwa hiyo hapo ndo labda amekuwa amekuonga mara ngapi wewe ndo unambariki mara moja?
Kwa mimi yani hapo isabike miezi 8 6.
Kwa unaweza kuwa na mwanaume kwenye mahusiano miezi 8 6.
Na yeye pia sio kwamba hana kazi za kufanya. Naye ana mambo yake. Mwanaume yote anajielewa, anafanya mambo yake. Kuna wanaume ni wanaelewa kwamba mimi sitaki hichi. Mtu ambaye amekupenda akutamani, ana mudu. Anakumudu kabisa.
Okay. Kwa hiyo kwa upande wako wewe ni aina gani ya mwanaume ambaye hatakiwi kujisumbua kukufata? Yaani huyo hata akija kwako awe na nini ajue kwamba hawezi kukupata.
Mwanaume ambaye ana maneno mengi. Mimi nina gari, sijui kule Masaki, sijui nakaa kwenye apartment, sijui naishi hivi, sijui nakula hivi. Mimi mwanaume simtaki na hanipati. Mwanaume njoo kama ulivyo tu nikuone wewe kweli umenipeleka kwako, nimepaona vizuri, najua mimi najua mwanaume mwenye hela, najua mwanaume anayefoji, najua mwanaume ambaye hana hela. Wanaume wanaongea sana hawana lolote, ukuteta vile vitu vya marafiki zao, wanaanza kusema oh, mimi nina magari siki. Ah, kwanza magari ni ya kwako. Mimi nikitaka kitu changu utanipa cha kwangu. Sitaki kile ambacho kinatoka kwako. Umeona kama wewe unauza magari, magari yako yote nimeyashika. Usinipe gari ambayo unauza. Ninunulie la kwangu huko. Unajua kama magari yako ni mabovu. Ndio hivyo.
Kwa hiyo wewe ukiwa na mwanaume uhitaji kitu chake, unataka kununulia cha kwako wewe.
Na mimi ndo nilivyo kwenye mahusiano yangu yajayo, sitaki nimkute mwanaume ambaye naishi kwake eti kwanza mimi na kitu kimoja. Mimi mwanaume nikienda kwake, nikikuta shuka, silali hilo shuka. Atatoa shuka jipya. Lazima tutatenga, tutalala.
Kwa hiyo wewe ulalie shuka iliyotumika.
Siwezi kulalia shuka ambayo imetumika. Mimi najuaje wanawake wameingia wangapi? Tunaelewa vizuri. Na mwanaume nakumbukaga afu kwanza hayupo hapa na hatujui kufanya chochote. Alinipelekaga kwake Masaki. Nilimwambia hivi sitaki kuingia ndani kwako mpaka kufanyia usafi, nakaa nje. Akaita watu wakafanya usafi nyumba nzima, akabadilisha kila kitu, mimi ndo nikaingia ndani.
Sorry, tuacha utani.
Wewe chukuliaje? Mimi sasa hivi naona kama watu wanaloga loga, acha kuloga na hey, wacha tu aloge. Na
Hivi watoto wa Tanga kumbe na nyinyi mnalogwa pia.
yaani mimi mtu alogi. Ila si unajua ile mtu unajua hata kuongea sana zile kumnyoshia mtu vidole ni husda. Si unaelewa vizuri. Mfano mimi mwanamke ametoa kulala na huyu, kulala na huyu, kulala na huyu, anabeba minuksi, kunyosha kidole si nuksi ile na miuchawi ile. Na shangaa mimi natetereka. Ndio hivyo tunavyosema. Kuloga mimi kumloga mtu hawezi.
Okay. Wewe unaishi Sinza na tumekuwa tukisikia story nyingi sana kuhusu mabinti wa Sinza. Haswa yani kwa Dar es Salaam kuna Sinza na Tabata. Huwa inaonekana kama kina dada wa hizi sehemu hizi wengi hawajatulia. Hii kwako ukisikia kwamba pisi za Sinza bwana, ukimsikia mwanamke anaishi Sinza basi kumgharamia ni ngumu. Ukisikiaga hizo story huwa unajisikiaje?
Mimi kusema kweli, mimi najisikia vibaya sana kwa sababu kwanza wanatupa vyeo. Afu pia wametuchukulia sisi ni wadada ambao tupo juu afu sio level zao. Si unaelewa vizuri. Na ni ukweli, maana kwa sababu gani hata watu wanaotoka Magomeni sijui wapi, sisi mfano wakitukuta sehemu tunakula, hawezi akakufuata akakuapproach hivi hivi. Mfano umeenda pale Small Planet au Masaki au wapi, anakujua kabisa mimi asilimia wengi nakutana na wasanii wenzangu. Mimi sitaki kuwa muongo. Mimi nakutana na wasanii wenzangu wengi wa kiume. Hamna ambaye ananifuata hata yeye ni mudu. Unaona anakuchukua mademu wa ajabu ajabu. Sio unaelewa vizuri? Kwa sababu hawezi mimi demu mwanaume ya kwanza kaja kanitamkia vipi tunaondoka kwa shilingi ngapi?
Ndio.
Mimi anaitwa mhudumu ndo mtu ampa business ndo ananiletea mimi hapa. Si unaelewa vizuri?
Tunampa business card.
Anampa business card yule waiter anakuja ananipa miau, anaweza kutumia samani naomba yule dada mimi nataka kuongea naye. Sio mwanaume anatoka huko tu akamwambia vipi shilingi ngapi? Mimi sijai kuambiwaga hivyo na yeye sijai kufuatwa. Kwa hiyo wanaosema kwamba sisi wadada wa Sinza wa Tabata sisi tuko vipi? Wacha watufikirie hivyo hivyo na sisi tunajua maisha tunaoishi.
Okay. Umewahi kudate na mwanaume ana IST?
Hapana.
Una date na kama umeshangaa.
Sio si gari za Bolt hizo. Tunapanda Bolt.
Wewe hujawahi kabisa.
Hapana kwa kweli.
Na hutamani.
Sitamani, Mungu anisaidie. Siwacheki wasiwadharau. Mungu anisaidie. Bora ni date na mtu anaendesha Bolt au train. Bolt ya baharini kwenda Zanzibar.
Au train. Kuliko kutembea na mwanaume ambaye anamiliki gari aina ya gari gani tena?
Dude, si dudes, mpaka siwezi kuyataja hayo magari. Mnahitaji zile? Si dudes, si dudes, si madudes gani, sijui magari gani.
Ndio.
Hapana. Siwezi kudate na watu kama.
Kwa nini sasa?
Basi tu unatakiwa ujibrandi, yani jibrandi hadi kwenye vitu vya kutembelea.
Okay.
So unajua wanaume wanaangalia na wanasikia. Sarita anadate mfano na nani, na mtu fulani. Afu yule mtu anamjua kila kitu. Kwa wale watu ambao wanakufuata wanakufuata aina ile ambayo unadate nao. Ila ukidate na mtu ana lenji, gari mkubwa, na wewe unafuatwa na watu hao. Hata akikwambia nataka nikupeleke sehemu. Mimi unajua nilikuwa na shoot kule Kijichi kule kwenye apartment kule, nilikuwa na shoot series. Yani mpaka nikasema Mungu wangu. Yule bosi anakataza mimi kutoka. Alafu napata ofa za kunini, za kutoka za kwenda kula lunch, dinner, umeona ile. Na sehemu ambazo natajiwa kwa wadada ambao wana trend, wanajitupia mitandaoni, wana fake maisha. Sijui kama ashaenda hizo sehemu. Ila anasema okay anyway, kwa sababu nipo kazini, nawaambia na wanatuma zile hela. Nafanya vitu vingine.
Okay. Hivi kwenye akaunti yako ukikosa kosa sana inaweza kuwa milioni ngapi?
Mimi akaunti yangu labda nimuulize mamangu, kwa sababu mimi hela zangu naweka kwenye akaunti ya mamangu.
Wewe ukumbuke.
Sikumbuki.
Lakini kwa siku ukitumia hela ndogo unaweza ukatumia shilingi ngapi?
50,000.
50,000 kwa siku. Hapo ndio kwa kula au kwa kila kitu in general maisha yako?
Kula hapo ni kula kuanzia asubuhi mpaka usiku.
50,000.
50,000.
Hapo hatujapiga hesabu kwamba umeenda saluni umefanya nini.
Bado kabisa.
Ukipiga hesabu hizo inaweza ikafika shilingi.
Na saruni mimi siendagi na yeye. Yaani mfano mimi naenda saruni, mfano kiasi niende kwa Joniji. Siwezi kwenda saruni na 50,000 kwa sababu najua hiyo haitonitosha.
Okay.
Yaani bora nikae bila kufanya kitu. Ila siwezi kwenda mfano kwa Joniji au saruni yoyote na 50,000.
Ukienda na chache unaenda na shilingi.
Kwanza 150,000, 200,000.
Okay. Umewahi kula kwa mama ntilie?
Mantilie ndo wa barabarani hapo?
Ndio.
Hapana kwa kweli. Sijawahi.
Hujawahi? Kwa nini?
Sijawahi kula. Mimi tumbo langu bovu. Unajua mimi maharage situmii, dagaa situmiagi.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo sasa kwa mantilie si ndo dagaa na maharage?
Si, wanapika hata nyama pia.
Siwezi.
Huwezi kula nyama zao.
Asilimia kubwa haiwezi kupika. Unajua mimi napika wewe. Mimi napika. Mimi mtoto wa Kitanga mimi napika wewe. Sha kupika. Alafu viungo vyangu mimi 12 vya mboga hivi. Mimi napika.
Umetoga kwenye nani? Umetoga kwenye ulimi?
Hapana.
Kwa nini uje?
Siwezi mambo hayo.
Huwezi.
Kuna sehemu za kutoboa ulimi. Siwezi. Siwezi kutoboa.
Kwa nini wewe?
Siwezi kwa sababu ina saa ya kutoboa ulimi ni ushamba huu, mambo ya kizamani. Unajua mambo ni yale wa maanti zetu wa zamani wale wa Kitanga wale wa huku Zanzibar ndio walikuwa wanatoboa.
Okay. Okay.
Ndio upate makansa, wengine wanatoboa na vidude hivyo wametobolea watu huko wanakuja na kutoboa. Mimi siamini hata sonara jamani.
Okay. Na hicho kipini cha puani
Huku sawa. Huku
wanasemaga huko mitaani huko, ukimwona mdada ametoboa pua, kimbia.
kwamba tuna nini? Tunaua
Kwamba mapepe sana nini. Wapenda bata.
Sio kweli. Watu wanatoboa pua tuna akili sana. Kwanza tunaga haraka na maisha. Alafu tunajikubali. Alafu tunapenda kufuatiliwa sana. Alafu kuna watu ambao wanatuchukia, wanatudisidisi, yani wako tayari yani wasile wao, wasivae, wasilale ila kuharibie tu, alafu wao hawawezi.
Okay.
Yani ndo tulivyo sisi hapa.
Swali langu la mwisho kwako ni kitu gani ambacho cha kipekee ambacho mume wako umemtunzia, mume wako wa maisha yako? Ni kitu gani?
Ya kuanzia Januari.
Yaani wewe mume wako tu ambaye ndo atakuja kuwa mume wa maisha yako. Kile kitu ambacho unaona kabisa kwamba hichi ndo kitakuwa extra ambacho hakijawahi kwa mtu mwingine yoyote ni?
Kwanza Cha kwanza nitakachomfanyia, sijai kumfanyia mwanaume yoyote yoyote ambaye nishadate naye au yoyote ambaye aishani approach au nikamuonyeshea. Cha kwanza. Cha pili, unajua mie
Cha kwanza mbona hukukitaja ni nini?
Siwezi kutaja. Hicho siwezi kutaja. Alafu unajua Mungu anisaidie. Mimi nitunze hii biki langu ya shortcut isiondoke. Mimi nitakuja kumpa mume wangu peke yake. Peke yake naja kumpa, unajua Mungu nisaidie mimi. Nahisi atanunulia hadi gari, magari sijui magari au ndege. Wallahi kama watu nipeleka Dubai yule kwenye honeymoon sijui.
Basi Sarito, mimi nakushukuru sana.
Nashukuru pia na nyie.